Tumeifikia sehemu ya sita leo katika simulizi yetu nzuri inaitwa Ni Kweli Inauma, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Utampata kwa 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya tano tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Damiani pamoja na huyo bodaboda walikuwa wamefika tayari pale dukani ambako ndiko walitaka kukutana na bosi wake na Joakim ili kusudi kumweleza kile ambacho Joakim amekuwa akimfanyia kila siku. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya sita. Ni kukumbushe tu kwamba simulizi hii hapa YouTube tuko sehemu hii ya sita, lakini huko kwenye application ya SMX app imeshakwisha kabisa yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Inaitwa Ni Kweli Inauma. Tunazidi kusonga mbele kama hivi. Lakini ile tu amepiga hatua mbili akajikuta akiwa amesimama ghafla, na huku alikuwa anatazama mbele yake sehemu ambayo lilikuwa limetazama Toyota Vitz kwa macho ya mashaka na wasiwasi kweli kweli. Huyu mpuzi naye atakuwa humo ndani, alikuwa anawaza pale Damiani, na huku alikuwa anatazama ndani kupitia dirishani. Alimuona Mdee alikuwa busy tu na wateja waliojaa mle ndani pia. Hapo sasa Damiani aligeuka kwa haraka haraka na kurudi pale ambapo alikuwa ametoka, yani kwa yule dereva bodaboda. Kaka, hapa tufai kabisa tena hapa, hebu tuondoke haraka hapa, alizungumza vile Damiani, na huku alikuwa anakaa kwenye bodaboda ile. Oya vipi, kwani kuna kitu gani? Aliuliza vile bodaboda, na huku alikuwa anawasha pikipiki na kuondoka kwa haraka. Joakim yuko ndani hapo. Nimeliona gari lake pale, akiniona tu lazima waambie polisi alafu atakuja kunikamata, alizungumza vile Damiani kwa sauti ambayo ilikuwa na mashaka makubwa na wasiwasi wa hali ya juu kweli kweli. Na huku alikuwa anapishana na gari moja la polisi aina ya Nissan Safari Wagon ambalo hili ndani yake kulikuwa na watu watatu na lilikuwa linaingia pale dukani. Wa kwanza ndani ya gari hilo alikuwa ni dereva ambaye huyo ni mwanamama mtu mzima ambaye huyo alikuwa amevalia sare za kipolisi na huko nyota kadhaa zikiwa zimejipanga kwenye mabega yake ambazo hizi kwa haraka haraka siwezi kuzielezea ukanielewa. Lakini nikueleze tu kwamba alikuwa na cheo cha DCP. Hakika ni cheo kikubwa kweli kweli ndani ya jeshi la polisi. Ni kama ngazi ya tatu ama ya nne kutokea juu kabisa ya uongozi wa jeshi la polisi. Na mara nyingi wenye vyeo kama hivyo huwa ni wakuu wa vitengo vya jeshi hilo kitaifa, mfano mkuu wa upelelezi, mkuu wa trafiki na wengine. Lakini mtu wa tatu kwenye gari hilo alikuwa ni mwanamke mrembo mwenye umri wa kati ya miaka 24 mpaka 26 hivi. Lakini alikuwa ni mrembo na mwenye sura nzuri. Sijui huko chini atakuwaje, maana sisi tulimuona sura tu. Wakina Damiani ambao hawa walikuwa wameshtushwa kweli kweli na gari hilo walipishana nalo, na huko alikuwa anatetemeka kwa kujua kwamba polisi walikuwa wanakuja kumkamata Damiani. Lakini mara baada ya kuona kwamba walikuwepo ndani, wakapoa kidogo mioyo yao na kwenda kusimama mita kadhaa kutoka pale dukani, na kisha walitazama kule dukani ambako waliliona hilo gari sasa la polisi lilikuwa limesimama tu, na akashuka huyu mama wa polisi pamoja na huyu mwanamke mwingine ambaye sasa waliweza kumwona jinsi alivyokuwa amejaliwa umbo zuri la kutamanisha kweli kweli. Ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa na mwanamke kutoka familia bora, nao waliingia ndani ya duka vile vile. Da, mwanangu, mimi nilikuwa najua tayari umeshakamatwa hapa, alizungumza pale dereva bodaboda. Pia nilibakia kidogo tu niruke halafu nikimbie mzee. Yaani kaka, kule kituoni sio kwa kurudi hata kidogo, alizungumza pale Damiani kwa sauti ambayo kiukweli ungejua kabisa kwamba alikuwa ametoka kwenye hofu kubwa kweli kweli. Wote walicheka kwa pamoja tu. Sasa hapa kaka, tunafanyaje? Maana yule mshenzi yuko pale na nikisema niende hivyo hivyo lazima akiniona tu atapigia polisi simu alafu watakuja kunikamata hapa hapa, aliuliza pale Damiani ambaye sasa alikuwa ameshuka kwenye pikipiki na kisha kusimama pembeni. Alikuwa anamwacha mwenzake alikuwa amekaa juu ya bodaboda vile vile. Hapa sasa cha msingi ni kuumiza kichwa tuone tunafanyaje. Maana kwanza hatuna uhakika kama bosi yuko hapo dukani, labda pengine yupo kwenye maduka yake mengine, alizungumza vile dereva bodaboda. Na hapo sasa walianza kujadiliana kwa kina mpaka walipata majibu kwamba dereva bodaboda aende pale dukani peke yake akaangalia kama bosi wao yupo, na kama yupo je, inawezekana kuzungumza naye na kisha aje amjulishe Damiani. Ikawa hivyo sasa. Dereva bodaboda akaacha pikipiki yake pale pale na kisha kuelekea dukani kwa miguu, na huku Damiani alikuwa amesimama tu pembeni na pikipiki kwa tahadhari kubwa kweli kweli. Alikuwa anasubiria taarifa muhimu kutoka kwa dereva wa bodaboda ambaye huyu alipotelea huko kwa dakika kama 25 ama 30 kabisa, na kisha akarudi, na huku alikuwa anaonekana kuwa katika hali ya unyonge kiasi cha kumshtua hata Damiani mwenyewe.
Vipi, kuna usalama kweli huko ambako natoka? Aliuliza vile Damiani kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mashaka na wasiwasi mkubwa. Da, mwanangu, tutafute pesa tu. Tutafute pesa, vinginevyo tutakosa vitu vizuri sana hapa duniani. Alizungumza vile tu huyu dereva bodaboda kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na unyonge mkubwa kweli kweli. Ukweli hiyo ilimshangaza kidogo Damiani ambaye huyo alikuwa amelenga kwenye jibu kuhusu kile ambacho alikuwa amekusudia. Kivipi tena kaka, mbona mimi nakuwa sikuelewi? Aliuliza vile Damiani kwa mshangao kweli kweli. Kaka, kuna mademu wazuri sana nakwambia. Yaani kuna mademu wazuri, sijui Latifa angekuwa kama hivi, halafu anakuletea ishu kama hizi ingekuwaje yani? Hakika kunaweza kuwa mtu kabisa nakwambia. Alizungumza vile huyu bodaboda kwa sauti ambayo ilikuwa na msisitizo wa hali ya juu kweli kweli kiasi kwamba Damian alicheka kidogo. Ushaanza sasa kumtamani yule mwanamke wa gari la polisi ama? Aliuliza vile Damian na huku alikuwa anacheka kidogo. Ile takataka tu kwa huyo bosi wao mzee. Bosi wao sasa ni demo mkali kinoma yani. Yaani sijui kabisa kama utaweza kuzungumza naye vizuri. Maana nahisi unaweza ukaanza kumshangaa badala ya kumweleza kile ambacho kimekupeleka kwake. Ni mzuri bara yani. Alizungumza pale bodaboda pasipo dalili ya kwamba alikuwa anatania kile ambacho alikuwa anazungumza. Ilikuwaje bodaboda mara baada ya kuingia kule dukani kwa lengo la kutazama kama bosi wa Joakim yupo? Ilikuwa hivi. Mara baada ya bodaboda kufika pale dukani sasa na kuingia moja kwa moja ndani ambako aliwakuta wateja wengi walikuwa wanaendelea na manunuzi ya nguo mbalimbali na vipodozi pia, na huku wateja wengi walikuwa ni wa kike pamoja na huyo polisi Manyota na msichana mrembo aliyeongozana naye ambaye mara kwa mara alikuwa anamuita mama. Lakini pia wawili wale walikuwa wanahudumiwa na kusindikizwa na mwanamke mmoja mrembo kweli kweli ambaye huyo alikuwa na umri wa kati ya miaka 28 mpaka 30 hivi. Bodaboda sasa mara baada ya kufika pale ilibakia kidogo asahau kabisa kile ambacho kilikuwa kimempeleka mle ndani. Alikuwa anamshangaa tu huyo mwanamke ambaye alikuwa anawasindikiza kina polisi pamoja na binti yake, maana licha ya kwamba mle ndani kulikuwa na wasichana wengi warembo, lakini huyo mwanamke alikuwa ni mzuri kweli kweli kama mke wa Felix Mwenda tu. Lakini pia alikuwa anaonekana kuwa na nyadhifa fulani mle ndani, maana kuna wakati alikuwa anatoa maelekezo fulani kwa wafanyakazi wa mle ndani akiwepo Joakim mwenyewe, ambaye huyu alikuwa amesimama kiunyonge anawatazama tu polisi wale wanawake ambao hawa sasa walikuwa ni wawili, na huko wakati mwingine Joakim alikuwa anacheka cheka tu mwenyewe. Wakati ule pia alimuona Mdee ambaye huyu alikuwa anamtazama tu Joakim kwa jicho fulani kama la kumsimanga ama kumchukia fulani hivi. Ilishangaza kidogo kuona hivyo kwa watu ambao walikuwa na ufahamu urafiki wao, maana ule mtazamo ulionyesha wazi kabisa kwamba Mdee alikuwa na kijiroho fulani hivi cha chuki na wivu ndani yake. Hapo sasa bodaboda wetu ambaye kiukweli alichanganyikiwa sana kwa uzuri wa bosi wake na Joakim pamoja na Mdee, aliachana na mambo yake na Mdee na kisha kusogea mpaka sehemu ambapo alikuwepo muuzaji mmoja wa kike ambaye huyu alikuwa peke yake tu. Habari dada, alisalimia vile bodaboda wetu huyo. Safi tu, karibu sana kaka yangu, aliitikia vile yule muuzaji wa kike na huku alikuwa anaachia tabasamu pana usoni mwake tu. Asante sana dadangu, lakini mimi sio mteja, samahani. Lakini nilikuwa na shida moja tu, nahitaji kuonana na bosi wa duka hili, alijieleza vile huyu bodaboda wetu sasa. Bosi yupi, meneja ama madam mwenyewe? Aliuliza vile huyu mwanamke, na huku alikuwa anatazama kule ambako alikuwepo yule polisi. Hapo sasa bodaboda naye alitazama kule ambako alikuwa anatazama huyo muuzaji, akaona alikuwa anawatazama wale wanawake ambao walikuwa na polisi ambao ni wazi kabisa walikuwa wanachagua vitu vya sherehe fulani hivi, ambapo sasa inawezekana kabisa sherehe ile ilikuwa na muhusu yule mwanamke ambaye huyu alikuwa amekuja na huyu mama polisi. Kama sio harusi basi ilikuwa ni send off ama kitchen party hivi, maana kila ambacho kilikuwa kinanunuliwa kilikuwa kinaonekana kwamba ilikuwa ni kwa ajili yake, na muonekano wa vitu vile ulionekana kabisa ni wa kung'aa kweli kweli. Samahani dada, mimi nilikuwa nahitaji kuonana na bosi mwenyewe kabisa, sio meneja, alijibu vile bodaboda wetu, na huko macho yake alikuwa anatazama kule ambako alikuwa yule mwanamke mrembo kweli kweli ambaye huyo alikuwa anawasaidia saidia madam polisi pamoja na binti yake. Nadhani unamuona mwenyewe jinsi alivyo bize, na akitoka hapo nadhani wataongozana kwenye duka la vitu vya ndani kuchagua zawadi za bibi harusi ambazo yule mama polisi sasa anataka kumpatia yule binti yake siku ya harusi yake. Alizungumza pale huyo muuzaji wa duka, na kwa alikuwa anatazama kule ambako alikuwepo akina mama polisi wale. Unamaanisha kwamba bosi wenu ndo yule dada pale? Aliuliza pale bodaboda kwa mshangao kweli kweli. Ndio bosi wetu yule. Mbona kama unashangaa vipi? Aliuliza vile yule dada muuzaji, Na wakati ule ule sasa akaja mteja kwa ajili ya kupata maelekezo juu ya bidhaa fulani. Ilichukua dakika kadhaa mpaka kumaliza maongezi yale na yule mteja, na huko bodaboda wetu bado alikuwa anasubiria mpaka alipomaliza. Wakati ule yeye sasa alikuwa anamtazama tu huyo mmiliki wa duka la DS hili. Kwa sasa dada, ninaweza kumpata bosi na kuzungumza naye? Aliuliza pale bodaboda. Kwani unataka kuomba kazi ama si umfuate pale pale ukamweleze tu? Alizungumza vile huyo mhudumu wa duka. Hapana dada, mimi siwezi kuomba kazi, ni swala binafsi tu na siwezi nikazungumza naye juu juu. Alizungumza pale bodaboda wetu ambaye macho yake hayakubanduka kabisa kwa huyo mmiliki wa duka la DS Beauty Point. Basi kama ni hivyo, jioni nenda kamfuate nyumbani kwake tu, halafu ndio utazungumza naye kama ni mambo binafsi na sio ya kazi. Alishauri vile huyo mwanamke muuzaji wa dukani pale. Hapo sasa bodaboda wetu alishtuka waziwazi kabisa. We, sasa huko nyumbani kwake si watanifukuza kama mwizi mimi? Hapa kwenyewe kuzungumza naye tu naogopa. Alizungumza pale bodaboda akiwa anaonyesha waziwazi kabisa alikuwa na wasiwasi wa hali ya juu kweli kweli, na hiyo ilimfanya huyu mwanamke acheke kidogo mwenyewe tu. Kwa nini unasema hivyo? Mbona bosi ni mtu mzuri sana, wala hawezi kabisa kukufukuza, sawa? Alizungumza pale huyu mwanamke, na kwa uhakika alimshauri kwamba ni vyema kama ataenda kumweleza kwamba baadaye atakwenda kwake nyumbani jioni. Sasa inabidi uende kabisa ukamweleze wewe, mimi siwezi kwenda. Alizungumza pale bodaboda, na bahati nzuri yule mwanamke alikubaliana tu na bodaboda yule. Haya basi, naomba nisubiri hapa hapa, alizungumza pale huyo mwanamke, na huko alikuwa anaondoka na kumfuata bosi wake ambaye huyo bado alikuwa anaambatana tu na wale wageni wake ndani ya duka hilo. Mwanamke alimfikia bosi wao na kisha kumweleza kama ambavyo alikuwa amekubaliana na huyo bodaboda wetu, na kisha akarudisha jibu sasa kwa bodaboda. Amesema kwamba baadaye jioni atakuwepo nyumbani kwake mida ya saa 2 za usiku hivi. Hilo ndilo jibu ambalo huyu mwanamke alimweleza bodaboda na kumwelekeza uelekeo wa mtaa ambako alikuwa anakaa bosi wao huyo. Ukishuka pale kibanda cha mkafu hata barabara ya juu ulikoshukia pale sasa utakutana na bodaboda, unaweza kuuliza tu nyumbani kwa mama Arvin ni wapi, basi watakupeleka mpaka kwake, na tena nauli ni shilingi 1000 tu kwa bodaboda, alieleza vile yule mwanamke. Bodaboda sasa alimweleza Damian kila kitu kile ambacho alikuwa ameambiwa huko ndani ya duka. Yaani mwanangu Damian, nakwambia kabisa kwamba kuna watu wanafaidi. Yaani kama mume wa huyo demu anafaidi kinauma yani. Yaani huyo demu ni mzuri kinyama nakwambia. Alihitimisha vile bodaboda kumweleza kijana wetu Damian. Na hapo sasa walipanda bodaboda kwa lengo la kwamba jioni waende huko Mbezi kibanda cha mkaa ambako alikuwa anaishi bosi lady huyu mmiliki wa maduka haya maarufu kweli kweli ya DS Beauty Point. Damian sasa alipelekwa moja kwa moja nyumbani kwa Kapate kule Kibamba kwa Mange, na kisha bodaboda aliendelea tu na mizunguko yake hapa na pale, na huko alikuwa anasubiria jioni ifike waende kumuona bosi wao tu. Masaa yalizidi kwenda mbele tu, na huko mara kwa mara Damian alikuwa anapokea simu kutoka kwa Kapate akiwa anaambiwa kwamba polisi walikuwa wanazunguka pale kijiweni mara kwa mara kumsaka yeye, na huko alikuwa anasisitiziwa kutoka pale nyumbani, naye akajifungia ndani tu akiuchapa usingizi mpaka mida saa 1 za jioni, mida ambayo walipanga kwenda kwa bosi lady wa DS Beauty Point, lakini bodaboda hakutokea. Ndipo sasa Damian aliamua kumpigia simu yule bodaboda, na bahati nzuri simu ilipokelewa mapema tu. Damian, hata sijui tunafanyaje mshikaji wangu, yani sasa hivi niko tondoroni na abiria. Sijui amekuja hapa kwa mganga, yani kutoka saa 10 mpaka sasa hivi hapa hajatoka. Alizungumza pale bodaboda kwa sauti ya kulalamika hivi. Da. Sasa tunafanyaje mshikaji? Kama vipi wacha niende basi na daladala tu. Alizungumza pale Damian kwa sauti ya kinyonge. Ukweli aliona kwamba ni vigumu sana kulikabili mwenyewe swala hilo la kwenda kumuona huyo bosi wa kina Joakim. Basi hapo utakuwa umefanya vizuri sana Damian, maana zaidi ya hapa nitakuchelewesha tu mshikaji wangu, nisema ukweli tu, alijibu vile bodaboda yule. Na bila kuchelewa sasa Damian alianza safari ya kuelekea barabarani ambako alipanda daladala, na hata wakati anapita pale kijiweni kwao pia Makondeko, akaliona gari la polisi lilikuwa linaondoka mahali pale sambamba na gari la Joakim. Ndani ya gari hilo kulikuwepo na Mdee, na wakati gari la polisi likielekea Mbezi, gari la Joakim lenyewe lilikuwa linaelekea kule ambako alikuwa amepanga yeye. Hakika roho ilikuwa na muuma sana Damian, ambaye huyo sasa katika moyo wake alikuwa anakiri kabisa kwamba kama sio uwezo wa Joakim wa kutumia polisi, angekuwa ameshampasua muda mrefu kabisa uliopita. Hapo hapo sasa Damian alitoa simu yake na kisha kumpigia Kapate.
Alimweleza kwamba alikuwa njiani anaelekea Mbezi kibanda cha mkaa kumuona bosi wa DS Beauty Point. Basi poa kaka, ukitoka huko utanipigia simu nikuelekeze niko wapi. Kama ni hapa kijiweni ama nitakuwa geto basi nitakwambia. Alizungumza pale Kapate ambaye huyu alikuwa na shauku kweli kweli kujua mafanikio ya rafiki yake huko ambako anaelekea. Ukweli ni kwamba bwana Kapate alikuwa anasubiria sana simu ya Damiani. Yaani mpaka inafika saa 6 za usiku hakupokea kabisa simu yoyote kutokea kwa Damiani. Hakupokea ujumbe mfupi wa maandishi wala chochote kuashiria kwamba Damiani alikuwa amefanikiwa kule alikoenda ama la. Kuna muda Kapate alikuwa anajaribu kuipiga namba ya simu ya rafiki yake Damiani, lakini alikuwa anaambiwa kwamba nambari hiyo ilikuwa haipatikani. Hapo sasa alianza kuingiwa na wasiwasi juu ya rafiki yake Damiani ambaye huyu hakuwa amemuona kabisa mpaka asubuhi inafika, yani siku ya pili. Na alipofika kijiweni sasa akawasimulia wenzake ambao waliingiwa na wasiwasi mkubwa pia, na walikuwa wanaamini kabisa kwamba atakuwa amekamatwa na polisi. Kwa hivyo sasa walijadiliana nani aende kituo cha polisi kumtazama Damiani, maana walikuwa wanaamini kwa 100% kabisa kwamba Damiani ameshaangukia mikononi mwa polisi. Lakini tatizo likaja, nani ataenda polisi? Ilikuwa ni kama ile hadithi ya kikao cha paka kuhusu kumfunga paka kengele. Hakika wote walikuwa wanaogopa kweli kweli, na mwisho wa siku akakubaliana kwamba wakae mpaka kesho asubuhi. Endapo bado hawataweza kumwona Damiani mitaani, basi ndio waende wote kwa pamoja mpaka kule kituo cha polisi. Wakati wakina Kapate wanajadili juu ya suala hilo, huko nako mambo yalikuwa ni tofauti kabisa. Maana ile jana mara baada ya Joakim kufika pale ofisini na akiwa amepigiwa simu na bosi wake ambaye huyu hakuwa amemkuta ofisini, alimkuta bosi wake alikuwa amekasirika vibaya mno, japo haikuwa ni kawaida yake kabisa kukasirika. Joakim, nimesoma mahesabu yako, mbona hayaeleweki tena? Hizi 700,000 zimekwenda wapi hapa? Aliuliza pale bosi wake, na Joakim yule wa kike ambaye hata bodaboda alikubali kweli kweli uzuri wake na kustaajabika nao. Bosi, unajua haya mahesabu bado sijakamilisha, nitakueleza vizuri tu bosi. Alizungumza pale Joakim kwa sauti ambayo ilikuwa na kigugumizi cha ghafla hivi. Lakini hapa inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna ubabaifu. Hebu ona hapa. Hii 300,000 hapa imetoka bila maelezo, na hii 150,000 imetoka bila maelezo. Kuna 250,000 hapa umeandika kwamba ni nauli ya wafanyakazi wakati nilishajumlisha kwenye mishahara yao. Hebu naomba niweke sawa kuhusu ya mahesabu hapa Joakim. Sihitaji tukosane. Alizungumza vile huyo bosi, na huku alikuwa anatoa simu yake ambayo hii ni wazi kabisa ilikuwa inaita kwa mtetemo muda ule. Alipokea simu ile na kisha kuweka sikioni. Ndio mama Mbaga. Oh, sijali kabisa, niko humu ndani, ingieni tu nakuja. Alizungumza vile huyo bosi mzuri mzuri ambaye sidhani kabisa kama tuna haja ya kujua anaitwa nani. Alikuwa anazungumza vile na simu na huku alikuwa anatoka nje ya ofisi akimwacha Joakim ambaye huyu alikuwa anasikilizia tu simu yake ambayo hii ilikuwa inaita kutoka mfukoni mwake muda mrefu. Joakim alipoona kwamba simu ilikuwa inaita sana, alitoa na kisha kuitazama. Alipoona jina la Latifa akairudisha mfukoni na kuelekea upande wa duka ambako huko alimuona bosi wake alikuwa na wageni wake. Na sasa alisimama na kumkodolea tu macho na huku alikuwa anawaza namna ya kudanganya kuhusu zile pesa ambazo kiukweli alikuwa amezitumia yeye mwenyewe na tena alikuwa amezitumia kwa starehe zake binafsi yeye pamoja na Latifa, ikiwa ni pamoja na kuhonga polisi ili wamkamate Damiani na kumtesa, michezo ambayo alikuwa anaifanya mara kwa mara pale Damiani anapozingua na kumwekea kauzibe kwenye penzi lake na Latifa, ambaye huyo kitu kimojawapo ambacho kilikuwa kinafanya mpende ni kuwa mchepuko usiokuwa na gharama nyingi, yaani ukiachilia mbali kunywesha pombe tu na kuonga polisi. Joakim hakuwa na gharama yote kwa Latifa kuanzia chakula na maradhi. Labda siku moja moja tu ndio alikuwa anaamua kumnunulia nguo pamoja na viatu vidogo vidogo. Zaidi ya hapo, Joakim hakuwa anahangaika kabisa kwamba eti Latifa leo atakula nini, wala eti Latifa leo atalala vipi, ama nani analipa kodi ya nyumba ambayo anaishi Latifa. Maana alikuwa anajua fika kabisa kwamba kuna bwegi alikuwa analipa na kugharamia kila kitu, na yeye alikuwa anakula kitumbua na vingine ambavyo haviruhusiwi kabisa kuliwa, vitu ambavyo hata mtu mwenyewe aliyemleta kutokea kijijini hajawahi kabisa kudhubutu hata kuomba ama kujaribu kama vinalika ama viliki. Nitajua tu namna gani ya kufanya. Lazima atakubaliana tu na mimi. Alikuwa anawaza vile Joakim, na huku alikuwa anamtazama tu bosi wake ambaye huyu kiukweli alishakukaa hapa dukani kwa miaka miwili, lakini hajawahi kabisa kuzoea uzuri wa mwanamke huyu ambaye hajui kabisa alifanyoga kitu gani na wanaume. Maana licha kwamba alikuwa na mtoto mmoja, lakini hajawahi kabisa kuwa na mume wala hajawahi kabisa kumuona hata mara moja akiwa na mwanaume ambaye wanaweza kushuku kwamba labda pengine na mwanaume wake, kwa maana kwamba ya mpenzi.
Siku zote alikuwa hajawahi kabisa kuonekana na mwanaume huyo bosi. Mara baada ya bosi sasa kumalizana na wale wageni wake ambao walinunua mzigo mkubwa wa kueleweka, akaondoka zake tu pamoja na wale wageni wake, yani yule mama polisi aliyekuwa anafahamika kwa jina la Mama Mbaga. Na huku sasa alikuwa anamsisitiza jambo bwana Joakim. Andaa vitabu vyote vya mauzo pamoja na matumizi. Nikija tutakaa pamoja na kupiga mahesabu upya kabisa. Hapo sasa Joakim alihisi kuwa tumbo lilikuwa linaunguruma, kwa maana kwamba hata minyoo ilishtuka kweli kweli kwa maagizo haya mazito ya bosi wake. Maana Joakim hakuwa ametegemea kabisa hata kidogo kwamba jambo hilo lingefanyika tena, na hakika kwa jinsi hiyo asingeweza kabisa kudanganya hata hesabu moja. Da. Na sasa nimepatikana. Alikuwa anawaza vile bwana Joakim, na huku alikuwa anarudi ofisini kwake ambako alikaa kutwa nzima. Alikuwa anajaribu kupitia mahesabu yake vizuri ili kuona adanganye vipi, wakati yeye sasa anaumiza kichwa juu ya hilo, huku rafiki yake Mde alikuwa anachekelea kwa pani tu, na huku koli ilikuwa linamuwasha kweli kweli, na huku alikuwa anatamani kusambaza umbea ule kwa mke wake. Kwa vile alienda chooni na kisha kujifungia, alipiga simu kwa mke wake ili kusudi kumpatia umbea wa fumanizi jepesi lilomkuta bwana Joakim. Wakati Joakim akiwa tumbo joto huko na kwa Latifa sasa, ambaye aliona kwamba mafanikio yake yalikuwa yanakaribia, eti kwamba Damian atakuwa ametoroka hajulikani alipo. Kwa hivyo kile chumba alijua kabisa kwamba kitakuwa ni cha kwake na kumsaidia kuanza maisha mapya, na huku akifurahia na mpenzi wake Joakim, mwanaume ambaye kuwa naye ni sawa na kutimiza moja kati ya ndoto zake kubwa sana katika maisha yake, ndoto ambayo alikuwa naye kutoka utotoni. Ilikuwa ni ndoto ya kuwa na mwanaume mwenye gari. Latifa siku zote alikuwa anawaza na kuvuta picha ya siku ambayo ataingia pale kijijini kwa Mpitimbi, jinsi ya watu atakavyokuwa wanamtazama kwa macho ya staajabiko, na wengine wakimwonea wivu kabisa na jinsi atakavyokuwa anawatazama kwa jicho la dharau, na huku akitimuliwa vumbi tu la gari lao, yani lile viti ambalo mimi binafsi siwezi kulidharau, maana sina hata baiskeli kwa sasa hivi. Kitendo cha Joakim kutokupokea simu zake kilimchanganya kweli kweli Latifa na kumkosesha raha. Mwanamke wa Mdee alipopigiwa simu na mume wake naye ni kama alijua hivi, maana alipokea na kisha kutoka nayo nje kabisa. Vipi, uko naye hapo karibu? Aliuliza vile Mdee mara baada ya mke wake kupokea simu ile. Nimetoka nje, yeye yuko ndani. Vipi, kuna mpya gani huko? Aliuliza pale mke wa Mdee kwa sauti ya chini iliyokuwa na shauku kubwa kweli kweli. Mtu mfupi huko tumbo joto kweli kweli. Amefumaniwa na bosi kwamba hayupo hapa dukani. Hata sijui amemwambia kitu gani, na wanatoka ameondoka, yeye amejifungia tu ofisini huko hatoki. Alizungumza pale Mdee kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa umbea na husuda kweli kweli. We, hawatamfukuza kweli kazi huyo? Na sasa itakuwaje kuhusu Latifa maskini ya Mungu? Aliuliza vile mke wa Mdee, na kwa haraka haraka ungesema kwamba naona huruma juu ya Latifa, lakini huwezi amini kabisa msikilizaji, uso wake mke wa Mdee ulikuwa umejawa na furaha kubwa kabisa. Atajijua mwenyewe bwana, kwani hakujua kwamba hiki ambacho anakifanya ni ujinga. Yesi alikuwa anaona raha kupapasa tumbo la huyu mjinga. Mwache sasa ndo atajua Dar es Salaam iko vipi. Alizungumza pale Mdee, na huku alikuwa anacheka kwa sauti ya chini ilionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amejibanza sehemu na huku alikuwa anapiga simu. Basi huku mwenzako bidada anahangaika kumpigia simu we, na naona simu hazipokelewi kabisa, utadhani anapiga kwa customer care. Alizungumza pale mke wa Mdee, na huku alikuwa anacheka kicheko cha chini mwenyewe kama ambavyo mume wake anafanya pia. Mara baada ya maongezi mawili matatu akaagana na kukata simu ile, na kisha mke wa Mdee sasa akarudi kule ndani. Kumbe unahangaika kumpigia simu wakati mwenzako yuko busy kama nini? Maana mama yake amekuja pale dukani, kuna mzigo anaipanga dukani pale. Alizungumza pale mke wa Mdee ambaye siku zote Latifa huwa anamchukulia kama rafiki mzuri tu, na kumbe alikuwa ni mnafiki kweli kweli. Jamani, kumbe na ndio maana basi anashindwa kupokea simu yangu. Alizungumza vile Latifa kwa sauti ambayo alikuwa anatoka kwa shida kwenye mdomo wake ambao huu ulikuwa umevimbwa na kushonwa nyuzi tatu kwenye lips ya juu ya mwanadada huyu ambaye sasa sidhani kama anaweza kutazamika vizuri, maana hata kabla hajapata kipigo alikuwa anatazamika kwa shida. Sasa mara baada ya kipigo ndio atatazamika. Masaa yalikuwa yanakimbia tu. Polisi walikuwa wanaendelea kumsaka Damiani. Mara walikuwa wanaonekana kijiweni, mara nyumbani, lakini bado hawakuweza kabisa kumwona Damiani ambaye huyu walipania kumshikisha adabu endapo atamkamata, lakini ilikuwa ni sawa na kuandaa ugali kwa samaki ambaye bado hajavuliwa kutokea mtoni, maana bado hawakufanikiwa kabisa kumpata Damiani mpaka mida ya saa 1 za jioni ambapo polisi walipanga safari ya kwenda tena kijiweni wakiongozana na Joakim.
Lakini bado hawakuweza kabisa kumpata rafiki yetu Damiani. Polisi walifika pale kijiweni na jibu lilikuwa ni hilo hilo kwamba kutoka asubuhi Damiani alikuwa hajaonekana kabisa pale kijiweni. Nasema hivi, nyinyi endeleeni tu kumficha huyo mhalifu, lakini kama itabainika kwamba mnajua sehemu alipo na mnamficha, mtajua kabisa kwamba udanganyifu ni kosa la jinai. Alizungumza vile askari Warioba kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa vitisho, na huku Joakim ambaye alikuwa ndani ya gari na Mdee alikuwa anawatazama tu wale jamaa wa kijiweni, yani wafanye biashara pamoja na madereva bodaboda kwa jicho la hasira kweli kweli. Askari Warioba alimfuata Joakim pale kwenye gari. Joakim naye alishusha kioo cha dereva. Joakim, nadhani hata wewe mwenyewe umejionea hapa. Huyu fala atakuwa ameshakimbia mji tayari. Kama vipi sasa, wacha tufanye mambo mengine. Lakini kama ukimwona ama ukipata taarifa yote kuhusu yeye tujulishe tu. Maana sasa hivi hatutoweza kabisa kumfuatilia hata kidogo. Hapo sasa kama yuko hapa mjini lazima atajitokeza tu kwa kuona kwamba yamekwisha. Alizungumza pale askari waliobana walikubaliana hivyo na Joakim, na kisha waliagana tu na kuondoka zao. Wakati wakina Joakim wanaelekea nyumbani kwa kina Mdee, huku polisi wao walikuwa wanaelekea kituo cha polisi tu. Unajua nini Mdee? Yule fara atakuwa ameshakimbia mji tayari. Kilichobaki hapa ni kumfungulia tu Latifa legeto, na mimi sitolazimika kwenda guest house tena. Nitakuwa namalizia shida zangu humo humo kwake. Alizungumza pale Joakim kwa sauti ambayo ilikuwa na furaha kweli kweli. Hiyo itakuwa ni poa sana ise. Unajichukulia bia zako, unajifungia ndani na mtoto, unakula vyako, maisha yanaendelea tu. Alizungumza pale Mdee kwa sauti ya kama kuunga mkono, japo licha kufurahia kilichomtokea Damiani. Lakini ukweli ni kwamba Mdee hakuwa amependa jinsi wawili hawa watakavyokuwa wanafaidi kutumia chumba cha Damiani kufaidi kitumbua. Na sio kwamba eti alikuwa anaonea huruma mali za mwanaume kutumiwa na mwanaume mwingine, lakini alikuwa anaona wivu kwa jinsi wawili wale walivyokuwa wanatumia njia za mkato kujipatia chumba kilicholipiwa miezi 6 na mwanaume mwingine, alafu kina vitu vyote ndani yake pia. Sema unajua nini Mdee? Yule fala alikuwa na faida zake yule, maana alikuwa ananunua chakula huyu malaya huyu. Lakini sasa kuna ubaya, nitamnunulia tu kadri ambavyo vile mimi nitakuwa naweza basi. Maana bosi naye machale kama yameanza kumcheza hivi. Alizungumza pale Joakim, na hapo ndipo sasa Mdee alipopata nafasi ya kudodosa hivi. Kwani bosi alikuwa anazungumza kitu gani wakati anaondoka pale? Maana saa zile na kupigia simu kukuambia kwamba bosi anakuja na nikaona kwamba haupokei. Alizungumza pale Mdee na huku alikuwa mwenye Alizungumza pale Mdee akiwa mwenye nia ya kusikia chochote kutokea kwa Joakim ambaye huyu alifunguka mwanzo mwisho kilichotokea kati yake na huyu bosi wao. Lakini anitishi bwana, nitaweka mambo sawa tu. Alizungumza pale Joakim kwa sauti ya kujiamini kweli kweli. Dakika 10 ndizo walizotumia kufika nyumbani, na pasipo kujali macho ya watu waliokuwa wanamtazama Joakim, alifungua mlango vizuri kabisa katika chumba cha Damiani, ukisema kwamba ndiye mwenye chumba mwenyewe, na kisha aliingia ndani na kuwasha taa. Alitazama mazingira na kisha alianza kuweka sawa, na huku Mdee yeye alikuwa anakuja kumsaidia. Waliweka sawa kila kitu mle chumbani, ungesema kwamba kilikuwa ni chumba chao wenyewe. Na mara baada ya kuona kwamba walikuwa wamemaliza sasa kile ambacho walikuwa wanakifanya, ndipo sasa wakarudi kwenye chumba cha Damiani na kutulia hapo, na huku alikuwa anapiga story mbili tatu tu. Mgonjwa ambaye ni Latifa aliagiziwa chips na wao wakila wali maharage. Hata walipomaliza kula pia Joakim pamoja na Latifa waliingia chumbani kwao ambako Joakim hakukaa sana, maana singeweza kabisa kumfanya chochote Latifa kutokana na hali ambayo alikuwa nayo. Kwa hivyo aliondoka pale saa 4 za usiku akiwahi nyumbani kwake, yani kwa mke wake na watoto wake, akimwacha Latifa aliyekuwa anaamini kabisa kwamba Joakim anawahi nyumbani kwa mama yake kwenye jumba la kifahari. Siku ya pili Joakim akiwa ameshaweka mambo yote sawa, alikuwa anamsubiria tu bosi wake aje wakague mahesabu, lakini mpaka saa 4 za asubuhi hakukuwa na dalili yoyote. Kwa hivyo akaamua sasa kutulia kusikiliza mpaka saa 6 ikiwa kimya tu. Lakini bila hiyo alipokea simu kutoka kwa bosi wake. Alikuwa anamueleza kwamba leo asingekuja na badala yake angekuja siku inayofuata, maana alikuwa na mgeni nyumbani kwake. Na hapo sasa Joakim aliona kwamba hiyo ndio nafasi ya kwenda kumwona Latifa. Hakujua kabisa kwamba yajayo yalikuwa yanafurahisha. Katika upande wa rafiki zake na Damian, yani akina Kapate, na kwa sasa bado walikuwa na sintofahamu, kwa maana kwamba siku ya tatu leo walikuwa bado hawajamuona kabisa Damiani, na wala simu zake zote zilikuwa hazipatikani kabisa. Hakika hiyo ilianza kuwachanganya kidogo. Hakukuwa na polisi wala mtu yoyote ambaye huyu alikuwa anamfuatilia Damiani pale kituoni, na walijua kabisa kwamba Damiani alikuwa ameshatiwa mbaroni.
Jamani, mnajua sasa hivi ni saa 6 lakini bado Damian hajarudi. Kwa hivyo sasa tunafanyaje hapa? Aliuliza pale mama mmoja ambaye huyu anauza chakula pale kijiweni. Yaani hapa cha msingi tuende na polisi wasije kumuua kabisa Damian jamani, alizungumza pale Kapate na watu waliunga mkono swala hilo. Ni kweli kabisa jamani, twende wote kituoni tusije tukampoteza kabisa kijana wetu, alizungumza pale yule bodaboda ambaye ndiye alienda na Damian kule dukani. Hapo sasa wote walikubaliana na wote walianza kufunga biashara zao bila kujali kama huyu ameuza ama la. Kilikuwa ni kitendo cha umoja na upendo mkubwa sana kwa wanakijiwe hawa wote, japo walikuwepo watu wachache ambao hawa hawakuwa pamoja nao. Wao waliendelea tu na biashara zao kama kawaida, na huku hawa akina Kapati walikuwa wanafunga biashara kwa ajili ya kwenda kumuulizia Damian kituoni. Joakim alitoka pale ofisini akiwa amemuaga Mdee na kuingia ndani ya gari lake, na kisha aliondoka zake, na huku alikuwa anapishana kwa dakika 10 na bosi wake ambaye leo ni wazi kabisa kwamba alikuja na dereva, maana gari ilisimama pale nje ya duka na kisha alishuka, na huku alikuwa anaonyesha mwenye furaha kubwa kweli kweli, na tena alishukia upande wa kushoto, yani kule ambako anatoka abiria. Sasa usichelewe sana, mimi hapa sikai sana, alizungumza vile bosi lady, na kisha alianza kutembea kuelekea kwenye moja kati ya milango miwili mikubwa ya jengo hilo la duka, na huko gari lake lilikuwa linaondoka na kuelekea upande wa Kibamba. Bosi lady wetu aliingia dukani na uso wake ulikuwa ni mwingi wa tabasamu, na leo alisalimiana na kila mmoja aliyekuwa anapishana naye, na huko alikuwa anaelekea kwenye ofisi ya meneja wa duka hilo ambako hakukuta mtu kabisa. Wakati ule Mdee yeye alikuwa anamtazama tu bosi kwa macho ya furaha, na alipomwona alikuwa amepotelea upande wa ofisini, na sasa alichomoka mbio mbio na kumfuata bosi lady ambaye huyu alimkuta akiwa anatoa simu yake kusudi apige kwa Joakim. Vipi bosi, ulikuwa unamhitaji meneja? Aliuliza vile Mdee, na huku alikuwa anajichekesha chekesha mwenyewe. Ndio, amekwenda wapi Joakim? Aliuliza vile bosi lady, na huku alikuwa anaonekana kutokupendezwa kabisa na utokaji wa Joakim. Alisema kwamba anatoka mara moja, lakini sijajua kabisa ameenda wapi bosi, alijibu vile Mdee, na huku alikuwa anajifanya na babaika ili kusudi tu ionekane kama vile kuna uongo unafichwa hivi. Naye basi mpige simu mwambie aje haraka sana hapa dukani, sina muda wa kupoteza hapa, nataka nirudi nyumbani, alizungumza pale bosi lady. Na hapo sasa Mdee alitoa simu yake na kutoka nje kabisa ya jengo hilo. Alipitia mlango wa nyuma ili kusudi kumpigia Joakim kama ambavyo bosi huyu alikuwa amemweleza. Tukiachana sasa na bosi lady, sisi tumfuatilie bwana Joakim ambaye sasa alitumia dakika 25 kufika pale nyumbani ambako anaishi akina Mdee, na moja kwa moja sasa aliingia kwenye chumba cha Damiani ambapo kwa sasa ni chumba cha Latifa. Karibu sana mpenzi, yani nilikuwa nakuanza wewe tu sasa hivi hapa, alizungumza vile Latifa ambaye huyu alikuwa amejilaza kitandani na kwa alikuwa ameondoa baadhi ya bandage katika uso wake na kufanya makovu na mishono ya majeraha yaonekane wazi wazi kabisa. Ndio kusema kwamba yule mshenzi alikuumiza kama hivyo? Aliuliza pale Joakim kwa mshtuko na mshangao mkubwa kweli kweli, maana hakika ungemwona Latifa muda ule usingemtambua kabisa kwamba huyu alikuwa ni yule mke wa Damiani ambaye siku zote Joakim alikuwa anajilia tu vitu vyake. Hivi inaonekana kwamba nimeumia sana eh? Aliuliza pale Latifa ambaye kiukweli alikuwa anaamini kwamba Joakim alikuwa anampenda sana. Hakujua kabisa kwamba mwenzie alikuwa anawaza tofauti kabisa kwenye moyo wake. Yaani umepondeka pondeka usoni kama mwizi yani. Huyu jamani mkatili sana huyu, anastahili adhabu kali kweli kweli huyu, alizungumza pale Joakim. Na wakati ule sasa akasikia simu yake ilikuwa inaita. Alitoa haraka simu mfukoni na kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Aliona kwamba mpigaji alikuwa ni Mdee, akajua kabisa kwamba lazima kuna jambo limetokea huko dukani. Alipokea simu ile haraka na kuiweka sikioni. Niambie Mdee, vipi, kuna lolote? Aliuliza pale Joakim kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa wasiwasi kweli kweli kiasi cha kumshangaza Latifa ambaye huyo siku zote anajua kabisa kwamba Joakim ndiye mmiliki wa duka hilo na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumsumbua katika biashara zake zaidi ya mama yake tu. Kaka, bosi yuko hapa amefura kwa hasira kweli kweli. Yanifanya fasta ufike hapa dukani sasa hivi, alizungumza vile Mdee na kisha kukata simu. Hapo sasa Joakim alipata mshtuko kama vile jibu koko lililoshtuliwa kutokea kichakani hivi, maana alikurupuka pale pale na kukimbilia nje ambako aliingia ndani ya gari lake na kuliwasha pale pale, na kisha aliondoa gari kwa spidi ya ajabu kweli kweli kuelekea upande wa barabarani. Ulikuwa ni mwendo wa ajabu kweli kweli kiasi kwamba ile sehemu ambayo siku zote alikuwa anatumia dakika 10 leo alitumia dakika 2 tu. Na kisha sasa aliingia barabara kuu bila tahadhari yoyote. Nusu alivai gari la bosi wake ambalo hili Lilikuwa linaonyesha taa ya kuingia upande wa kulia wa barabara ya usawa wa kijiwe cha kina Damiani. Ilimshangaza kweli kweli Joakim. Na alikuwa anajiuliza maswali bosi wake alikuwa anafuata kitu gani mitaa ya huku. Lakini sasa akajipatia moyo kwamba ni nafasi ya kurekebisha makosa yake kwa kuwa ofisini, na hata bosi wake pia akirudi atamkuta yuko pale pale ofisini muda mrefu. Lakini kumbe haikuwa vile kama ambavyo bwana Joakim alikuwa anafikiria. Maana alipofika pale dukani alimkuta bosi wake alikuwa amejaa tele. Tofauti ni kwamba hakuwa amekasirika kama Mdee alivyokuwa amesema. Hapo sasa ilimshangaza tena Joakim. Wakati wakina Kapate wanafunga biashara zao, mara sasa waliona gari moja zuri la kifahari lilikuwa linasimama pembeni ya banda la Kapate. Lilikuwa karibu kabisa na banda la Damiani ambalo hili jana lilikuwa karibu kabisa na banda la Damiani ambalo toka jana lilikuwa limefungwa tu. Hakuna biashara leo bosi, tumepata dharura kidogo, alizungumza pale Kapate ambaye huyu alikuwa anamalizia kufunga banda lake tu pasipo kulitazama gari hilo. Wewe una dharura gani wewe? Kapate alisikia sauti kutokea kwenye gari, sauti ambayo sio tu ilimshtua kweli kweli Kapate peke yake, lakini pia iliwashtua wote na kuwafanya wageuke kulitazama hili gari ambalo sasa lilikuwa linashushwa kioo cha dereva hivi. Hapo sasa walichokiona kiliwafanya washindwe kabisa kuamini hata macho yao wenyewe. Yaani badala ya kushangilia na kupiga kelele za shangwe kama ambavyo ilikuwa inawapasa, wao walitoa macho kwa mshangao kweli kweli wakiwa wanamtazama dereva wa gari hilo. Damiani, mbona haujatuambia kama umepata kazi ya udereva? Aliuliza vile mama ntilie mmoja kwa mshangao kweli kweli, na alikuwa anamtazama Damiani ambaye huyo kiukweli alikuwa amependeza kweli kweli kwa mavazi, uso ulikuwa unang'aa kwa muonekano mzuri wa kupendeza. Sijapata kazi, lakini ni story ndefu sana, lakini nitawasimulia wakati mwingine tu. Kwa sasa nilikuwa nimekuja hapa kuwapatia taarifa kwamba niko fresh kabisa na msio na wasiwasi kabisa kuhusiana na mimi. Alizungumza vile Damiani ambaye huyu hakukaa sana pale. Walizungumza wale matatu na kisha aliondoka zake akiwaacha akina Kapate walikuwa na maswali mengi kweli kweli, na sio wao peke yao tu, ila hata wewe msikilizaji wangu pia sasa hivi inawezekana unajiuliza maswali mengi kweli kweli, kitu gani ambacho kimemtokea bwana Damiani. Labda turudi siku tatu nyuma, ile siku ambayo Damiani tulimwona alikuwa anaelekea nyumbani kwa bosi wake na Joakim. Lengo lilikuwa ni kumweleza kila kitu ambacho Joakim alikuwa anamfanyia yeye pamoja na mke wake. Ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ni Kweli Inauma. Karibu sana, mimi naitwa Felix.